Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena. Tunashukuru Mungu kwa Jumapili ya leo. Tunashukuru Mungu kwa yote ambayo anazidi kututendea katika maisha yetu. Ni kuendelea kuweka imani yetu kwake Mwenyezi Mungu. Tunashukuru Mungu kwamba ametuwezesha kufika kwa huu mwezi wa 11. Mwaka unaendelea kuisha. Letu ni kuambia tu Mungu ni asante, na aendelee kutuongoza na aendelee kukaa na sisi kila wakati. Jumapili ya leo natumaini kwamba umeshiriki katika misa takatifu, umeshiriki na wenzako kanisani, na wengine hata mmeenda jumuiya. Wale ambao mnaenda jumuiya siku ya Jumapili baada ya misa mmeshiriki. Mungu azidi kuwabariki na Mungu azidi kuwalinda. Tumsifu Yesu Kristo. Tunaenda kupata somo kutoka kitabu cha Kutoka sura ni ya 14. Tasoma mstari wa 19 hadi 31. Basi malaika wa Mungu aliyekuwa mbele ya kundi la Waisraeli aliondoka akakaa nyuma yao. Na ule mnara wa wingu pia uliondoka mbele ukasimama nyuma yao, ukakaa katikati ya Waisraeli na Wamisri. Lile wingu likawatia Wamisri giza, lakini likawaangazia Waisraeli usiku. Kwa hiyo makundi hayo mawili, jeshi la Wafarao na kundi la Waisraeli, hayakukaribiana usiku kucha. Mose akaunyosha mkono wake juu ya bahari, naye Mwenyezi Mungu akaisukuma bahari nyuma kwa upepo mkali toka mashariki. Upepo huo ulivuma usiku kucha, ukaigawa bahari sehemu mbili, na katikati kukatokeza nchi kavu. Waisraeli wakapita katikati ya bahari mahali pakavu, kuta za maji zikiwa upande wao wa kulia na wa kushoto. Wamisri wakawafuata kwa kupitia nchi kavu iliyokuwa katikati ya bahari pamoja na farasi wao, magari yao ya vita na wapanda farasi wao wote. Karibu na mapambazuko, Mwenyezi Mungu aliliangalia jeshi la Wamisri kutoka katika ule mnara wa moto na ule mnara wa wingu, akalitia hofu kubwa. Aliyakwamisha magurudumu ya magari yao, yakawa yakienda kwa shida sana. Hapo Wamisri wakasema, tuwakimbie Waisraeli, Mwenyezi Mungu anawapigania Waisraeli dhidi yetu. Kisha Mwenyezi Mungu akamwambia Mose, nyosha mkono wako juu ya bahari, ili maji yarudi na kuwafunika Wamisri pamoja na magari yao na wapanda farasi wao. Basi Mose akaunyosha mkono wake juu ya bahari, na kulipopambazuka, bahari ikarudia hali yake ilivyokuwa. Wamisri wakajaribu kuyakimbia maji, Lakini Mwenyezi Mungu akawasukumizia baharini. Maji yakayafunika magari pamoja na wapanda farasi. Jeshi lote la Farao lililokuwa limewafuatia Waisraeli likafa baharini. Hakunusurika Misri hata mmoja. Lakini Waisraeli walipita katikati ya bahari mahali pakavu, kuta za maji zikiwa zimesimama upande wao wa kulia na wa kushoto. Siku hiyo Mwenyezi Mungu aliwaokoa Waisraeli mikononi mwa Wamisri. Nao Waisraeli wakawaona Wamisri wamelala ufuoni wamekufa. Waisraeli walipoona tendo hilo la ajabu alilofanya Mwenyezi Mungu dhidi ya Wamisri, wakamcha, wakawa na imani na Mwenyezi Mungu na Mose mtumishi wake. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena taifa lake Mwenyezi Mungu. Mungu aliyakwamisha magurudumu ya magari yao, yakawa yakienda kwa shida sana. Hapo Wamisri wakasema, tuwakimbie Waisraeli, Mwenyezi Mungu anawapigania Waisraeli dhidi yetu. Mungu aliyakwamisha magurudumu ya magari yao, yakawa yakienda kwa shida sana. Hapo Wamisri wakasema, tuwakimbie Waisraeli, Mwenyezi Mungu anawapigania Waisraeli dhidi yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena Waisraeli ni taifa teule lake Mwenyezi Mungu. Ni taifa ambalo Mungu mwenyewe ameliwekea mkono. Taifa ambalo Mungu mwenyewe ameliwekea mkono. Taifa teule, watu teule hawachezewi. Na alichowapangia Mwenyezi Mungu, watu teule, taifa teule, alichowapangia Mwenyezi Mungu ni lazima kitendeke. Hauwezi kuzuia. Mtu teule, taifa teule, Mungu akisema linaenda kuwa huru, lazima likuwe huru. Ukijieka na kierere yako, hati wewe ndio unajua, unakuja kupinga hilo taifa kuwa huru, utaumia. Unakuja kupinga huyo mtu kuwa huru, utaumia. Utaumia. Mungu aliyakwamisha magurudumu ya magari yao. Magari ya kinani? Ya Wamisri. Kukwamisha magurudumu ya gari inamaanisha Wamisri walikuwa wanawafuatilia Waisraeli. Mbinu zozote zile ambazo adui anatumia kukufuatia wewe, Mungu anaenda kuzikwamisha. Watakufuatilia na mbinu zao, lakini hawatakufikia.
Watakufuatia na mbinu zao, lakini Mungu atazikwamisha. Mungu atazifrustrate their negative efforts za kukufuatia wewe. Ndio maana wakati mwingine watu wanapokupiga vita, wanajaribu mbinu fulani inakwama. Wanajaribu mbinu fulani inakwama. Wanajaribu gani inakwama. Ni Mungu ameingilia kati, kwa sababu Mungu anataka wewe uwe huru. Mungu anakuanga ameingilia kati, anataka wewe uwe huru, na wao wanataka wakukwamishe. Wao wanataka wewe ukwame. Wao wanataka wewe usisonge mbele. Lakini Mungu ambaye alianzisha safari yako ya ukombozi mwenyewe ataikamilisha. Mwenyewe ataikamilisha. Nafurahia sana Mungu alikwamisha magurudumu ya magari. Magari haiendi. Yakawa yakienda kwa shida sana. Wata struggle. Chochote wanajaribu kutumia kukuweka nacho chini. Watapambana lakini hawatakuweza. Mungu anajua watu ambao wanatupiga vita, watu ambao wanatufuatilia kwa njia moja nyingine, wanafuatilia watoto wetu, masomo yao, maisha yao, wanafuatilia kazi zetu, wanafuatilia huduma zetu. Hawafuatilii kwamba watusaidie tusonge mbele. Wanafuatilia watunyamazishe, wanafuatilia waharibu, wanafuatilia watu wagandamize kila kitu, wafanye tusisonge mbele. Ndio maana wanafuatilia. Lakini Mungu anaenda kufrustrate efforts zao. Ujue mimi na wewe na sisi wote tunawashangaza watu. Kuna watu wengi hawalali kwa ajili ya kufrustrate maisha yetu, huduma zetu, miradi zetu. Hawalali. Wanatumia mbinu zozote zile. Wanataka wahakikishe kwamba wamekuweka chini, wamekufrustrate kabisa, wamekuweka chini. Wanataka wahakikishe wamekuweka chini. Lakini wewe mtumainie Mungu. Lakini wewe msadiki Mungu. Mungu mwenyewe kupitia kwa mbinu zake anajua jinsi atakavyokwamisha magurudumu ya magari yao. Atakwamisha kila kitu. Ndio maana nimesema haujui ni watu wangapi wamepambana hili, wamekuripoti kwa wakubwa, wametuma messages, wameandika barua, wamekupiga picha, wamepeleka, lakini bado haujatolewa, uko hapo. Bado hujatolewa. Kwa sababu nia yao wanataka utoke. Nia yao Wanataka wakutoe. Nia yao wanataka wakufrustrate. Wanataka wafanye maisha yako ikuwe magumu. Wanataka wafanye maisha yako ikuwe nini? Magumu. Lakini usiogope, Mungu atayakwamisha mbinu zao, magurudumu yao, mbinu zao zote zitakwama. Watajua tunamtumikia Mungu aliye hai. Watajua tunamtumikia Mungu aliye hai. Watajua sio wao walituita. Watajua kwamba hawezi katisha mpango wa Mungu juu ya maisha yetu. Hawezi katisha. Mungu ameweka mpango wake juu ya kila mmoja wetu. Na mpango wa Mungu juu yetu ni mzuri. Tukombolewe, tubarikiwe, tutolewe kwenye utumwa. Tutolewe utumwani. Huo ndio mpango wa Mungu juu ya maisha yetu. Ndio mpango wa Mungu juu ya maisha yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu alipokwamisha magurudumu ya magari ya Wamisri yakawa yakienda kwa shida. Hapo Wamisri wakasema tuwakimbie Waisraeli, Mwenyezi Mungu anawapigania Waisraeli dhidi yetu. Yaani adui wako atagundua wakati it is late kwamba ni Mungu anakupigania, ila hali Mungu amekuwa akikupigania tangu mwanzo, wakifikiria ni mambo yako tu. Mungu amekuwa akikupigania.
Tangu mwanzo. Saa hizi ndio wanagundua kwamba hii ya magari hii ni tofauti. Na kama Mungu anawapigania, naomba maadui zetu wakagundue late, wakagundue kama wamechelewa kwamba ni Mungu. Wagundue wakiwa wamechelewa kwamba ni nani? Ni Mungu anatupigania. Inamaanisha wanapogundua wakiwa wamechelewa, hujua wanagundua kwamba hii ni vita ya kimakosa tumeingilia. Watagundua hii vita ni hawatashinda. Watagundua when it's late. Kwa sababu huwezi pigana na Mwenyezi Mungu, huwezi pigana na watu ambao wanapiganiwa na Mwenyezi Mungu na utarajie kushinda. Wapi? Hauwezi ukashinda. Huwezi ukashinda. Sasa hawa wa Misri, dalili ya kwanza ni kwamba mbinu zao zinakwama. Ndio sasa wanagundua kwamba hii si kawaida. Mara nyingi tumefrustrate watu na imeenda through. Mara nyingi wamefanyia watu vitu vibaya na zimeenda through, lakini hii ni tofauti. Inakaa Mungu anapigania watu. Tuwakimbie, tusiendelee kuwafuata. Wakati unagundua usiendelee kutufuata, you will already be late. Wakati unagundua kwamba usiendelee kutufuata, utakuwa tayari umechelewa. Utakuwa tayari umechelewa. Utakuwa tayari umechelewa, na Mungu yale ambayo ameshapanga lazima itatendeka juu yako. Nani alikutuma kwa taifa teule? Nani alikutuma kwa mtu teule? Nani? Watu teule, taifa teule, achana nalo. Ni vile tu wewe umefunga macho, lakini ukweli ni kwamba Mungu anapigania mtu teule, taifa teule, watu teule. Mungu anawapigania. Huo ndio ukweli.
Huo ndio ukweli. Mungu anawapigania. Kama sio Mungu, mungekuwa mshamaliza, mungekuwa mshatumaliza. Kama sio Mungu, adui zetu wa Misri hawa wangekuwa washatumaliza. Lakini ni vile Mungu anatupigania na wao wanajifanya hawasikii. Mungu anatupigania. Mungu azidi kututetea. Mungu atazidi kutupigania. Mtashangaa ushindi utakuwa katika mikono mwetu. Mtashangaa kwamba mulitarajia mbinu zetu zifanye kazi kwetu, lakini hamna kitu. Kwa sababu sisi ni taifa teule lake Mwenyezi Mungu, tunamtegemea Mungu, na ndio huyu Mungu ambaye tunamtegemea anayetutetea na kutupigania katika maisha. Ndio huyu Mungu anatutetea na kutupigania katika maisha. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa Waisraeli ni taifa teule lake Mwenyezi Mungu. Wakiwa utumwani waliteswa sana, walifanyiwa vitu ambavyo sio. Wakiwa utumwani waliteswa sana, walifanyiwa mambo ambayo sio mzuri, walifanyishwa kazi kikatili, wanazalisha lakini hawapati chochote katika mikono mwao. Waliteswa, walisumbuliwa sana. Lakini Waisraeli walifanya jambo moja, walimulilia Mwenyezi Mungu. Wewe ambaye unanisikiliza, wakati watu wanakudhulumu, wakati watu wanakufanyia vitu vibaya, unamulilia nani? Mulilie Mwenyezi Mungu. Na kumulilia Mwenyezi Mungu ni kufanya nini? Ni kusali. Sisi hatuna mahali pengine pa kuenda, ni kwake Mwenyezi Mungu. Ni kupiga magoti na kusali na kumulilia Mungu na kuambia Mungu nitetee, Mungu niokoe, Mungu nifungulie njia. Na Mungu atakutendea. Na Mungu atakufungulia njia. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa sababu unamtumainia, kwa sababu unamtegemea. Unamtegemea na unamtumainia nani? Mwenyezi Mungu. Hata kuacha, atakufungulia njia. Unajua wewe hata kama uko utumwani, wewe ni taifa teule. Haijalishi uko kwenye hali gani, wewe ni taifa teule. Wewe ni mtu teule wake Mwenyezi Mungu. Na Mungu atakujali.
Kwa hivyo walimulilia Mwenyezi Mungu. Nawe pia kamulilie Mwenyezi Mungu. Kamulilie Mwenyezi Mungu. Unapomulilia Mwenyezi Mungu, Mungu mwenyewe ataingilia kati na kuwekea mambo vizuri. Kamulilie Mwenyezi Mungu, atakutetea. Kamulilie Mwenyezi Mungu, kilio chako hakitakuwa cha bure, kitasikika na Mungu atachukulia kesi yako serious. Complain to God. Cry to God. Present your case to God. Na neno la Mungu linasema Mungu alisikia kilio chao na akaona kweli Waisraeli hali yao ilikuwa mbaya. Mungu akiwa mbinguni anapoangalia hapa chini, anaona hali yetu kweli ni mbaya. Hali yangu mimi na wewe ni mbaya kwa sababu ya maisha ambayo tunapitia, kwa sababu ya mateso ambayo watu wanatutesa nayo, mbinu wanazotumia kutuhangaisha. Wanatumia mbinu tofauti kutuhangaisha, kutufanya tubaki tunateseka, tubaki tunaumia. Hali yetu sio mzuri, tuko utumwani. Angalia maisha yako, angalia hali yako. Angalia maisha yako, angalia hali yako, angalia familia yako. Hali zetu sio mzuri. Ndio Mungu anatazama na baada ya siku moja anaona kweli hali yetu ni mbaya. Mungu akakumbuka agano aliweka na mababu zetu. Jamani, tukumbuke kwamba sisi tunatoka kwenye agano, sisi ni watu wa agano. Na tayari Mungu ameweka agano la kutukomboa mimi na wewe. Agano la kutufikisha kwenye nchi ya ahadi. Agano la kutufikisha kwenye nchi ya nini? Ya ahadi. Mungu ashaweka. Tunapomulilia na kumbuka, niko na agano na hii taifa, lazima nifanye kitu. Ndio hapo Mungu akamuita Mose at the burning bush, na akamwambia ameshuka kwa ajili ya Waisraeli wanaoteseka na anataka kuwaokoa. Ndio Mungu akaanzisha safari ya ukombozi. Imagine Mungu anasema nimeshuka kwa ajili yako wewe, mimi na sisi.
Ameshuka kwa ajili yetu. Kwa hivyo tuko special. Usijidharau kwa vyovyote vile. Wewe ni mtu wa muhimu sana. Wewe ni mtu wa umuhimu sana. Usijidharau hata kidogo. Usijidharau hata kidogo. Na sasa Mungu akaanzisha safari ya kukomboa Waisraeli kutoka utumwani. Mungu akaanzisha safari ya kukomboa Waisraeli kutoka utumwani akitumia mikono za nani? Za Mose na Aroni. Aliwatuma kwa Farao, wakaachilia Waisraeli wafanye nini? Waondoke. Farao hakutaka, hata alimtukana Mungu akasema hata hamtambui. Ni mara ngapi watu wamesema hivyo? Mara nyingi, sitambui Mungu wako, kaa naye, tutaendelea kupambana na wewe. Wakafanya ikawa ngumu. Mungu akasema itamgharimu mkono wake, kutumia mkono wake wenye nguvu kutoa Waisraeli utumwani. Mungu anaenda kutumia mkono wake wenye nguvu kutoa Waisraeli utumwani. Na hapo mapigo yakaanza. Mapigo yakaanza. The plagues. Na bado Farao hatambui. Hata wachawi wake walimwambia hapana, hii ni kazi ya Mungu, tuachane naye. Lakini aliweka kiburi. Watu wenye kiburi wako, watu kiongea mambo ya Mungu wanaidharau, wanaifanyia kiburi, wataki kusikia maneno ya misa, maneno ya huduma, maneno ya maombi, maneno ya sala, maneno ya Mungu. Wako wanaiwekea kiburi. Endelea kuweka kiburi chako, utakuja tafuta Mungu dakika ya mwisho, au utakuja mtafuta Mungu wakati hata hapatikani, ako busy na mambo mengine. Lakini kwenye baada ya pigo la 9, Mungu alisema hivi, umepakia pigo moja tu na Farao na Misri itawaachilia. Mauaji ya mzaliwa wa kwanza. Mauaji ya mzaliwa wa kwanza. Kwa wale ambao wanatutesa, kwa wale ambao walikuwa wanafuatilia maisha yetu, tunawaambieni ukweli. Imebakia pigo moja tu na mtatuachilia. Pigo moja tu na mtafanya nini? Mtaachana na sisi. Inakaa haya mapigo ambayo Mungu ameachilia juu yenu hamjatosheka. Bado ni moja na mtajua tunamtumikia Mungu aliye hai. Na ndio mtajua kwamba tunapiganiwa na nani? Na Mwenyezi Mungu. Ndio mtajua kwamba tunapiganiwa na nani? Na Mwenyezi Mungu. Hatufanyi mambo yetu tu bure. Tunapiganiwa na Mungu. Hatufanyi vitu zetu bure. Tunapiganiwa na Mungu. Ni Mungu anatutetea. Kwa hivyo wanaotufuatilia maisha yetu, wachawi, watagani, watu wa hila, roho mbaya, roho chafu, nyinyi ambao mnafuatilia mambo maisha yetu, mkaeni mkijua bado pigo moja tu na mtaachana na sisi. Kama mkijua bado pigo moja tu na mtafanya nini? Mtaachana na sisi. Mtaachana na sisi. Pigo moja tu. Mtaachana na sisi. Tumsifu Yesu Kristo. Baadaye Farao anaanza kuuliza wakina Mose na Aroni, ni wakina nani hao mnataka waende? Watu wanaingia kwenye negotiation. Don't negotiate na wachawi na watu hivyo. Nafurahia Mose alimjibu kila mtu. Tunakombolewa wote, wote tunatoka utumwani. Hakuna cha watu fulani kutoka na wengine tubaki. Wote tunatoka nini? Utumwani. Wote tunatoka utumwani. Wewe unatoka, baba anatoka, mama anatoka, watoto wanatoka, kazi zetu, afya zetu, maendeleo yetu, maisha yetu ya kiroho, kila kitu.
And we have no time ya kunegotiate na watu ambao walikuwa wanatutesa. Hatuna muda nao. Hatuna muda nao.
That will be the gift for them for Christmas.
Wapange mambo zao, lakini tunajua kwamba tunaenda kutoka wote.
That will be the best gift they can ever give to us. Sasa umekujia kichwa. Hapana. Wacha nikutengenezee hiyo. Eh, bwana, hii ni jangwa bwana.
Kwa hivyo tunapotoka utumwani tunatoka wote, hatuachi mtu yeyote. Tumsifu Yesu Kristo. Niwaambie, hii ni safari ambayo ilianzishwa na Mungu mwenyewe. Kwa vile ni Mungu ameanzisha hii safari, mwenyewe ataikamilisha. Mwenyewe ataikamilisha. Wanadamu wasifikirie kwamba kuna vile watafanya ili safari isikamilike. Safari itakamilika. Na kweli kilichofuatilia ni kwamba tulikuwa na Passover na malaika wa kifo katoka na aliingia katika nyumba za Wamisri na kuwaua firstborns wote. Nchi mzima ikawa ni kilio. Nchi mzima ikawa ni kilio mpaka Farao akaita Mose na Aroni akamwambia, ondokeni muende. Endeni, chukueni kila kitu mfanye muende, na pia muniombee baraka. Yule ambaye alikuwa anamtukana Mungu, yule ambaye alikuwa anasema Mungu ni nini mbele yake, saizi anaomba baraka. Tuko na watu wa aina kama hiyo. Utawasikia wakiongea mbaya kuhusu kazi ya Mungu, kuhusu Mungu, lakini baadaye kikiumana watamtafuta huyo Mungu. Baadaye kikiumana watamtafuta nani? Huyo Mungu. Watamtafuta Mungu. Mose akaanza safari na Waisraeli wakaenda.
Walifika kwenye bahari ya Shamu, na nyuma Farao na timu yake wakaona tumeachilia hawa wafanyikazi wetu, lazima warudi, lazima warudi. Hasa mbele kuna bahari ya Shamu, nyuma Farao na timu yake na jeshi lake wanawafuatia nani? Waisraeli. Huwa tunakuwa kwa hali kama hiyo, mbele shida, nyuma shida, lakini tusijali. Eka kwa kichwa yako, kwenye akili yako kwamba wewe ni taifa teule lake Mwenyezi Mungu, na jinsi wewe ulivyo taifa teule lake Mwenyezi Mungu, Mungu atakutetea na atakupigania, atakutengenezea njia hata kwenye hiyo shida. Mungu atakutengenezea njia hata kwenye hiyo nini shida, utashangaa. Mungu atakutengenezea njia kwenye hiyo shida. Waisraeli walimulilia Mose, kamwambia Mose, ungeacha tukufie huko. Hapana. Na Mose akafikisha ripoti kwa Mungu. Mungu aliwaambia watulie. Mungu akamwambia Mose, ambia Waisraeli wasiogope, wafanye nini? Watulie. Mungu anasema utulie. Kutulia ni kushikilia mambo ya kanisa. Acha kuhangaika kwa waganga, kwa wachawi, kwa wapiga ramli, kwa watu wa kuagua, tunakusomea maisha yako kwa mkono, tunafanya. Achana na hizo vitu za ujinga. Tulia kwake Mwenyezi Mungu. Mtu ambaye ametulia anakuja misa, ameshika sakramenti za kanisa, anasoma neno lake Mwenyezi Mungu, anashiriki kwenye jumuiya, anasali na wenzake. Huyo mtu ameshika njia zake Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Na hiyo ndio Mungu anataka. Kazi yenyu ni kutulia tu. Tulia. Wewe ambaye unanisikiliza, tulia. Acha kuhangaika, Mungu anajua. Acha kuhangaika, Mungu anajua. Acha kuhangaika, Mungu anajua, atakutetea. Mungu akamwambia Mose asiogope, aambie Waisraeli waendelee mbele. Ninakuambia endelea mbele na miradi zako, endelea mbele na project yako, usiogope chochote, endelea mbele na kila ambacho unafanya, utaona ushindi mkubwa wa Mwenyezi Mungu juu yako. Endelea mbele. Hilo ndio Mungu anasema juu ya maisha yetu sisi wote. Tuendelee mbele. Usifikirie mbele ni kubaya. Mungu anajua vile atahandle hizo issues ambazo ziko mbele yako, mwenyewe anajua.
Mwenyewe anajua. Endelea mbele. Sasa Mungu akaambia Mose, akanyosha mkono, akatengeneza njia katikati ya bahari. Juu ya bahari akatengeneza njia. Waisraeli wakapita kwenye nchi kavu. Ile ambayo ilikuwa inaonekana shida, the grace to divide. Sasa sio shida tena, kwa sababu Mungu ametengeneza njia kwenye nini? Bahari, mpaka maji yakatii. Usicheze na taifa teule la Mwenyezi Mungu. Hata maji ilifanya nini? Ikatii, na Waisraeli wakapita mahali pakavu. Wakapita mahali pakavu. Ilitii. Sasa ona, yenye tulikuwa tunafikiria ni shida, kumbe Mungu anajua mkono utanyoshwa juu ya bahari na njia itapatikana hapo. Hii ambayo unafikiria ni shida mbele yako, yenye unafikiria inaenda kukuzuia, yani Mungu atakutengenezea njia, utapita. Mungu anakutengenezea njia na utafanya nini? Utapita. Mungu anakutengenezea njia, utapita. Wakati huo Farao na timu yake wanawafuatia, hata wanataka kupita kwenye njia, na Mungu aliacha wapite, waingie. Wakaanza kutembea, lakini hapo ndio magurudumu ya magari yao ilianza kukwama. Nchi ilikuwa kavu. Sasa mbona gari magurudumu ianze kukwama kwenye nchi kavu? Mungu ameingilia kati. Kwetu ni njia, lakini kwenyu itakuwa kaburi. Kwetu ni njia, lakini kwenyu itakuwa nini? Kaburi. Nyinyi sio taifa teule lake Mwenyezi Mungu. Nyinyi kazi yenu ni kututesa na kutudhulumu. Kwa hivyo itakuwa nini? Kaburi. Tumsifu Yesu Kristo. Ndio wakati wa Misri waligundua hii kukwama ya magari sio kawaida. Ndio maana tumesema pale mwanzoni, mbinu zote ambazo adui wanatumia kutufuatilia sisi na hazitazaa matunda, zinaenda kukwama. Mbinu zote adui wanatumia kutufuatilia sisi hazitazaa matunda, zinaenda kukwama, na watakwama kabisa. Hawatafaulu, watakwama. Mbinu zote watatumia, watakwama. Na kweli ilikwama, na wakagundua hii ni tofauti. Wanagundua wakiwa wamechelewa.
Unajua kuna watu wamekuwa wakifuatilia maisha yetu, wengine tangu kuwe kwenye tumbo ya mama yako, ukazaliwa, ukasoma primary, ukaenda secondary, ukaenda college, ukaanza kufanya kazi, watu walikuwa wanakufuatilia tu, na Mungu anawaachia, lakini wakati huu hatawaachia, atapambana na wao. Hatawaachia, atapambana na wao, atapambana na wao mwenyewe. Mungu akamwambia Musa, nyosha mkono wako. Waisraeli walikuwa wamepita wote, nyosha mkono wako. Akanyosha, maji ikawaua, bahari ikarudi pamoja, ikawafagia wa Farao wa Misri wote. Hakunusurika hata mtu mmoja, hakunusurika hata mtu mmoja. Bahari ambayo ilikuwa njia kwa Waisraeli saizi ni kaburi kwa Wamisri. Usimcheze na Mwenyezi Mungu. Fear God. Na achana na taifa teule lake Mwenyezi Mungu. Achana na taifa teule lake nani? Mwenyezi Mungu. Taifa teule halichezewi. Taifa teule halichezewi. Utaumia bure. Achana na sisi, utaumia bure. Jiulize, Farao na timu yake wangeachana na Waisraeli, wangeangamia kweli? Hawangeangamia. Hata wewe, hizi majanga ambazo zinakufuata, ungeachana na sisi, hazingekufuata. Achana na sisi. Achana na God's project. Project ya Mungu achana nayo. Acha kuingiza ubinadamu ndani. Achana na project ya Mungu. Achana na project ya Mungu. Achana na project ya Mungu. Utaumia bure. Waisraeli wakatambua pale kweli Mungu alikuwa anatupigania. Mungu alikuwa kwenye hii agenda akitupigania, kwenye hii program akitupigania. Nijue kuna watu Mungu anatupigania na tunafikiria ni mchezo. Mungu anatupigania. Kama sio Mungu hatungefika mahali tumefika saa hizi. Imemkarimu mkono wa nani? Wa Mungu. Na watu wengine wanafikiria ni mchezo. Watu wengine wanafikiria ni mchezo. Hapana. Mungu anaenda kutupigania, Mungu anaenda kututetea.
Kwa hivyo jua kwamba wewe ni project ya Mungu na Mungu ataikamilisha. Wewe ni project ya Mungu, Mungu ataikamilisha. Na hata Wamisri wakikufuatilia usiogope, bahari na wangoja mbele. Na pia usihangaike, wakitoa mbinu zao Mungu atazikwamisha. Mbinu tofauti za kukumaliza wewe, Mungu anaenda kuzikwamisha na hazitafua dafu. Wewe mtumainie Mungu, mtegemee Mungu, zidi kusali, zidi kumwamini Mungu, zidi kujua kwamba wewe ni project ya Mungu na Mungu haiwezi, project ya Mungu haiwezi kwama. Mimi ni project ya Mungu, siwezi kwama. Wewe ni project ya Mungu, huwezi kwama. Sisi ni project ya Mungu, hatuwezi kwama. Kila Mungu ambacho Mungu ameazimia, amepanga ndani ya maisha yetu, lazima kifanye nini? Kitimie. Lazima kitimie. Kwa hivyo tunaposali, tunapoweka imani yetu kwa Mwenyezi Mungu, tunaposali na tunapoweka imani yetu kwa Mwenyezi Mungu, tuombe Mungu atuongoze, tuombe Mungu atutetee, tuombe Mungu atufungulie njia, mambo yetu iende vizuri. Na pia vile tumeanza mwezi wa 11, Mungu aendelee tu kutuongoza na kututetea katika maisha na atupiganie ili mambo mengi makubwa ya Mungu yazidi kutendeka katika maisha yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo, Mungu tunakushukuru kwa Jumapili ya leo. Tunakushukuru kwa kuweza kumaliza mwezi wa 10 na tumeanza mwezi wa 11 vizuri. Tunaomba Mungu aendelee kutuongoza na kutulinda. Ulinde nchi yetu, ulinde familia zetu, ulinde parokia zetu, ulinde Wakristo na sisi wote. Kwa njia ya kipekee Mwenyezi Mungu, tunaposema asante kwa huu mwezi mpya wa 11, naomba Mungu ukaachilie nguvu ya Roho Mtakatifu juu ya wote ambao wamesikiliza hili somo. Roho Mtakatifu wa uponyaji, Roho Mtakatifu wa ushindi, Roho Mtakatifu ambaye anatupa matumaini ya kuishi, Roho Mtakatifu ambaye anatufungulia njia zetu, Roho Mtakatifu ambaye anatupa amani na ulinzi kutoka kwako. Mungu, sisi ni project yako. Kuna mahali unatupeleka, kuna mahali unataka tufike. Wamisri, watu wa giza, watu wa nia mbaya, wa kutufuatilia, kutaka kuinterfere na project yako ndani yetu, tunaharibu ratiba zao zote. Naomba Mungu ukakwamishe mbinu zao zote, wasiweze kutufikia, wasiweze kutufikia hata kidogo. Wanapojaribu kakwamisha jinsi ulivyokwamisha magurudumu ya magari ya Wamisri, kakwamishe mbinu zao zote kabisa, mbinu zao zote isifanye kazi. Damu ya Yesu iendelee tu kutembea. Damu ya Yesu iendelee tu kutuponyesha. Damu ya Yesu iendelee kufungua njia. Ninaachilia fire, naachilia fire kabisa katika maisha ya kila mmoja wetu. Vile mmesikiliza hili somo, na tabiri mema, na tamuka mema. Changamoto ambazo unapitia, watu wanakutesa, wanakufanyia vitu ambavyo sio mzuri, naomba tu Mungu na akakutetee, naomba tu Mungu na akakupiganie, naomba tu Mungu na akufungulie njia. Ushindi mkubwa wake Mwenyezi Mungu zidi kuonekana. Mambo makubwa yake Mwenyezi Mungu zidi kuonekana juu yako. Vile kweli unamtumainia Mungu na watu umesikiliza hili somo, naomba hili somo liweze kukubariki. Mungu pia kutana na mahitaji yetu mengine ya kimwili na kiroho tuweze kuyapata, ili yote ambayo tunaomba kutoka Mungu kwa mikono iweze kufika katika mikono mwetu. Tulinde na utukinge na Wamisri. Wamisri wasipate nafasi hata moja kutufikia. Baraka katika mwezi wa 11 uwe mwezi wa baraka. Tunapoendelea tena kuombea marehemu wetu katika familia zetu, parokia zetu, nchi yetu, wakaweza kupumzika kwa amani. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Tunashukuru na Mama Bikira Maria. Mama Bikira Maria, endelea kutuombea. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo.
Asanteni sana. Mungu azidi kuwabariki na nawatakia mwezi mzuri, mwezi wa 11, na pia muwe na Jumapili njema. Ni Father Aga, mubarikiwe sana.